Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ndo kwanza unaifuatilia Majanta Online TV, basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Na nikwambie tu kama pia ni mdau ambaye pia unatamani kuweza kujiunga na kozi mbalimbali za masomo na pengine umehitimu kidato cha nne na kuendelea, na nikupenyezee tu kuhusiana na chuo sahihi kabisa, chuo cha GITC kinachopatikana maeneo ya Makambako mjini pale mkoani Njombe, mkabala kabisa na kituo cha polisi cha Makambako. Kwa hiyo ambapo wao wanatoa kozi mbalimbali ikiwemo uandishi wa habari na utangazaji, lakini pia masuala ya sekretari, utalii, lakini pia hoteli, IT yani information technology, bila kusahau nursery school teaching, computer application pamoja na kozi nyingine nyingi sana. Kwa hiyo cha kufanya ni kuwasiliana naye moja kwa moja mkuu wa chuo kupitia 0762 62 4906, 0762 624906. Bwana, jana tumeweza kushuhudia ndoa, lakini wakati huo pia nikwambie tu kama ndio mara ya kwanza unaitazama Majanta Online TV, basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Bwana, jana tumeshuhudia jamaa yetu Billnass Bilinenga akiweza kufunga harusi, kufunga ndoa na mwanadada African Princess Nandy, na mengi kwelikweli alikuwa akisema huko mwanzoni kwamba hawa wataweza kuja kufunga ndoa, na mwisho wa siku yaliyokuwa yakisemwa hatimaye yakatimia. Sasa wasanii wengi sana au mastaa wengi kwelikweli waliweza kuhudhuria ndoa hiyo, ikiwemo King Kiba, Alikiba, lakini pia pamoja na wadau wengine wengi sana ikiwemo kina watu wa movie kina Irene Uwoya, lakini pia kina Mwijaku wenyewe, kina Baba Levo, ya, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wadau wengi sana waliweza kutokea pia jana pale Mlimani City ambako baada ya harusi ndiko tukio lilikuwa linaendelea pia kufanyika. Sasa mmoja kati ya wadau pia ambao walikuwa wameweza kuipongeza hii ndoa ya Billnass ni pamoja na dada wa taifa Mange Kimambi, ambapo yeye aliweza kuposti na inavyosemekana kwamba hata ile keki basi walitengeneza wao hapo kina Mange Kimambi. Sasa aliweza kuposti akisema, nasema hivi, harusi ya mwaka huu ndo hii. Hii ndo harusi pekee tunayoitambua nchini Tanzania kwa mwaka huu wa 2022. Wengine msubiri 2023. Baadaye akaweza kumtagi Billnass Official Nandy na Mange Kimambi mwenyewe pia, lakini pia tunawatakia ndoa yenye heri na furaha tele, ila mdogo wangu Billnass siku moja uchafue hali ya hewa ili na mimi dadako mkono uende kinywani. Ni maneno kwake dada wa taifa Mange Kimambi aliweza kuandika. Sasa mjadala ulikuwa ni mkubwa sana kutokana na kile ambacho ameweza kukizungumza kwamba ndoa ya mwaka huu ndo hii pekee ambayo Tanzania tunaitambua. Sasa huenda inasemekana kwamba watu wakawa wanajiuliza sasa vipi kuhusiana na penzi la Harmonize na Kajala ambao tayari wameshaweza kuvishana pete, vipi tena kuhusiana na penzi la mtu mzima Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, lakini pia vipi kuhusiana na penzi la Irene Uwoya na mshikaji wake, lakini pia na masta wengine wengi sana ambao pia walikuwa wanafikiria kufunga harusi mwaka huu, kwamba huenda Mange Kimambi anatusanua kwamba huenda tusishuhudie tena ndoa nyingine zaidi ya hii ya Billnass na mwanadada Nandy. Kwa upande wako unasemaje? Hii ni Majanta Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, lakini pia chuo cha GITC Makambako kinatupa nguvu ya kutosha kabisa kwenye hii Majanta Online TV ambayo pia tukizidi kukusogezea taarifa mbalimbali, updates zote ambazo zinaendelea kibongobongo kwa mastaa mbalimbali, lakini pia masuala ya soka pamoja na mambo mengine mengi sana. Subscribe, comment, like, share. Bwana, hii ni Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.